في أعظم غار هو غار حراء، في أعظم مكة المكرمة، بأعظم لغة هي اللغة العربية، بأعظم ملك هو الأمين جبريل، لأعظم أمة هي أمة الإسلام، على أعظم نبي هو محمد مسك الختام وخير الأنام. وأشهد أن لا إله إلا الله سبحانه ثم سبحانه، تحدى جميع خلقه بالقرآن فلم يستطيعوا أن يأتوا بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم هو الأمي الذي علم المتعلمين، وهو اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، وهو الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, wapenzi wa Qur'an popote pale mulipo, kwanza kabisa ninapenda kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia Qur'an ni kitabu walichokishindwa majini na binadamu. Qur'ani ndio kiboko yao. Qur'ani ndiyo mpango mzima. Qur'ani ndio kitabu pekee duniani viumbe wote wa Allah wamekishindwa, wamenyanyua mikono mbinguni, wamesarenda, wameshindwa kuleta hata mfano mdogo wenye kufanana na Qur'ani tukufu. Walima la, na kwa nini isiwe hivyo? Walaqad takaffala albari subhanahu bihifdhihi, wakati Allah mwenyewe amejicommit ya kwamba atailinda Qur'ani yake, ataihifadhi Qur'ani yake.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani tukufu na suala zima la ulinzi wake, suala zima la kulinda kwake, kuihifadhi kwake, ili isiguswe, ili isikurubiwe, ili isichakachuliwe, hilo liko kwangu, ninajicommit, ninailinda kitabu changu. Qur'ani ni kitabu cha challenge. Allah amewachallenge viumbe wake wote kwa kitabu chake Qur'ani tukufu, akawasemesha katika maeneo mbalimbali, bali kuna pahala Allah anajigamba kweli kweli, akionyesha ufundi wake, ukubwa wake, uzito wake na utukufu wake kupitia katika suala zima la Qur'ani tukufu. Naam, Qur'ani ni kitabu walichokishindwa majini na wanadamu. Faya subhanallah, idha tasaffahna hadha alkitab fanajid awwala safahatihi, tukipekua kitabu hiki, tukifungua kurasa wa kwanza tu, awwalu safha min safahatihi, ukurasa wa kwanza katika kurasa zake, mwenye kitabu chake, mwenye maneno yake, mwenyewe, mwenye kila kitu chake. Sikilizeni anavyojisifia na kujigamba kweli kweli. Allah anasema Alif Lam Mim dhalika alkitab, ni hiki ni kitabu, hiki ni kitabu, la raiba fih, hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni uongofu tosha kabisa kwa wacha Mungu. Vitabu vyote duniani vilivyotungwa, mtunzi kama si mwanzoni basi mwishoni ataleta i'tidhar, ataleta excuse, atasema kitabu changu kina mapungufu, ninakubali ya kuwa hakuna aliyekamilika, ninaruhusu yoyote kunishauri, kunikosoa, namba zangu ni hizi na email zangu ni hizi. Lakini mwenye kitabu hiki mwanzoni mwake tu anaanza kujigamba, anasema la raiba fi, hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni uongofu tosha kwa mchao Allah jalla fi ula. Kama hilo halitoshi, sikiliza Allah anasemaje katika pahala pengine, anasema afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hivi wana nini hawa? Mbona hawataki kufanya mazingatio? Hawataki kufanya tadabbur, tafakkur, mazingatio juu ya kitabu hiki? Anasema Allah, ninawahakikishia ya kuwa kitabu hiki kingelitoka kwa asiyekuwa Allah, ndani yake mngekuta mkanganyiko mwingi sana na migongano mingi sana. Lakini kwa kuwa kimetoka kwake, hakina shaka ndani yake. Na wallahi kitabu hiki kina umri zaidi ya miaka 1000 takriban na 500 inakaribia mpaka leo, licha ya uwingi wa maadui zake, mahasidi zake, a'da'ul Islam lam yastati'u an yuharrifu walau harfan min hurufi, wameshindwa hata kuchakachua herufi katika herufi zake. Injili ya Isa imechakachuliwa, Taurati ya Musa imechakachuliwa, Zaburi ya Daudi imechakachuliwa, Qur'ani almu'jiza alkhalida min mu'jizati Sayyidina Muhammad, ni muujiza kuu na muujiza uliodumu, muujiza wa milele na milele wa bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani wamekishindwa majini na wanadamu. Njoo katika suratu Hud, Msikilize Allah jalla fi ula, aliwataka angalau watunge sura moja yenye kufanana na Qur'ani tukufu. Katika suratu Yunus, katika suratu Hud, katika maeneo mbalimbali amewa challenge. Lakini njoo katika suratu Hud aya nambari 13, msikilize Mola kwanza ameanza na dozi kubwa, anawataka walete sura 10 yenye kufanana na Qur'an. Allah anasema am yaquluna iftarah, au anasema Muhammad ameizua hii, ameitunga hii Qur'ani. Qul fa'tu bi'ashri suwarin mithli, waambie walete sura 10 yenye kufanana na Qur'an. Wad'u man istata'tum min duni llah in kuntum sadiqin, na waiteni wale mnaowaweza, wale ambao mnawaweza kinyume cha Allah ikiwa nyinyi ni wa kweli. Katika suratu Hud amewataka walete sura 10 yenye kufanana na Qur'an, wakachemsha na wakashindwa. Akaja Allah katika suratu Yunus akawataka basi kama sura 10 kwao ni kazi, walete hata sura moja. Allah anasema qul am yaquluna iftarah, au anasema Muhammad ndiye aliyeizua Qur'ani hii akaitunga yeye. Qul, sema ewe Muhammad, fa'tu bisuratin mithlihi wad'u man istata'tum min duni llah in kuntum sadiqin. Ikiwa Muhammad ndiyo aliyeitunga, basi nanyi vile vile tungeni, tungeni walau sura moja yenye mfano wa Qur'ani tukufu, na muwaite wale mnaowaweza kuwaita kinyume cha Allah ikiwa nyinyi ni wa kweli. Katika suratu Tur Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia basi kama sura 10 zinawashinda na sura moja imewashinda, leteni hadithi moja tu, simulizi moja tu yenye kufanana na Qur'ani tukufu. Allah anasema falyatu bihadithin mithlihi in kanu sadiqin, basi walete hadithi moja, simulizi moja yenye mfano sawa na Qur'an ikiwa wao ni wa kweli kabisa. Naam, walaqad akkada al-bari subhanahu jalla jalaluhu wa 'azuma sultanuhu. Allah subhanahu wa ta'ala amewasisitiza, akahimiza, akkada lana bal wa akkada lahum annahum la walan yastati'u an ya'tu bimithli hadha alquran. Katika suratul Isra Allah sasa ndio anamaliza kabisa mgogoro, anawaambia nimekwambieni leteni sura 10 tu yenye mfano wa Qur'ani mkachemsha. Nikakwambieni leteni sura moja tu yenye kufanana na Qur'ani mkachemsha. Nikakwambieni leteni hadithi moja tu, simulizi moja tu yenye kufanana na Qur'an mkachemsha. Sasa ninatoa ofa, binadamu na majini wote mkutane live bila ya chenga, kaeni meza moja, musapotiane, musaidiane, mfanye kila ya aina ya utundu wenu, ili mradi muweze kuniletea mfano kama wa maneno yangu. Subhanallah. Haya yote Muislamu wa sasa hayajui. Haya yote Muislamu wa sasa hayajui kabisa. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijakupeni hii aya iliyosema ketini, kaeni meza moja, binadamu na majini kwa ujumla, njoo sasa nikupe aya nambari 23 24 katika suratul Baqara. Angalieni Allah anavyowaambia waja wake ya kuwa kama mmeshindwa basi kamwe mtashindwa na hamtoweza kuleta chenye mfano wa maneno yangu.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin. Sema ewe Muhammad, ikiwa mna mashaka na haya tuliyoyateremsha juu ya mja wetu, basi leteni sura moja tu yenye mfano sawa na Qur'an, na waiteni mashahidi wenu mnaoweza kuwaita kinyume cha Allah ikiwa nyinyi ni wa kweli. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawakatisha tamaa kabisa, akawakatisha tamaa kabisa, akawaambia fa in lam taf'alu, ikiwa hamtoweza, ikiwa hamtofanya hivyo, walan taf'alu, walan taf'alu, kamwe milele hamtoweza kufanya kitu kama hicho, bimaana hamwezi kuleta mfano sawa na wa Qur'ani tukufu. Fattaqu an-nara allati waquduha an-nasu wal-hijara uiddat lilkafirin, basi ogopeni moto ambao kuni zake ni watu na mawe na imeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Ikhwata al-islami wal-iman, ahbaba rasulillah, ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Qur'an, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, msikilize mmoja ya wasemaji namna anavyoisifia Qur'an, akasema: Allahu akbar, inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwa muqila, la tadhkuru alkutuba as-sawalif indahu, طلع الصباح طلع الصباح فأطفئوا القنديل. Allahu akbar, Allah ni mkubwa. Inna dina Muhammadin, hakika ya dini ya Muhammad, wa kitabahu, na kitabu cha Muhammad Qur'ani tukufu, aqwa wa aqwa muqila, ina nguvu zaidi. Qur'ani ina nguvu zaidi na ina kauli thabiti zaidi. La tadhkuru alkutuba sawalifa indahu, msijaribu, msithubutu kutaja vitabu vilivyopita mbele ya Qur'ani, vitabu vilivyopita mbele ya Qur'ani. Kwa Kiswahili cha sasa ni cha mtoto mbele ya Qur'ani. Talaa as-sabahu fa atfi'u al-qindila, anasema mshairi huyu, tofauti baina ya Qur'an na vitabu vilivyopita ni sawa na tofauti ya mwangaza wa jua na mwangaza wa kibatari. Usiku umeme ukikatika, mshumaa utakuangazia, kibatari kitakuangazia, simu yako ya kitochi kitakusaidia. Lakini washa kitochi chako kwenye kiza totoro, kwenye kiza kinene chumbani kwako, kisha kila masaa yanaposogea, asubuhi inapoingia, mwangaza wa jua unafunika mwangaza wa kibatari chako, mshumaa wako na hata tochi ya simu yako. Washa kibatari usiku kijijini, unaona chumba kichote. Lakini kila kunapokucha, jua linapochomoza, utadhani kibatari hakijawashwa. Kibatari kipo na kinawaka, lakini mwangaza mkubwa wa jua umekuja kufunika mwangaza wa kibatari. Nini maana yake? Maana yake nuru ya Qur'an ilipokuja, imekuja kufunika nuru ya vitabu vyote vilivyopita. Katika Suratul Isra aya nambari 84, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia majini na binadamu kwa ujumla wakutane, watengeneze bunge. Agenda kuu, namna gani tunaweza tukaichakachua ummatu Muhammad, tukawaletea sura, aya, kitabu chenye mfano wa kitabu chao Qur'ani tukufu. Sikiliza Allah namna sasa Anavyowashushua binadamu na majini, namna anavyowaumbua binadamu na majini, namna anavyojigamba kweli kweli mbele yao binadamu na majini, na namna anavyowathibitishia ya kuwa mmechemsha, mtachemsha, hamkiwezi kitabu changu. Kipi alichokisema na kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri na ni sura gani na ni aya nambari gani? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa an yaj'alana min ahli alquran وأن يجعلنا من أهل القرآن حقا ومن أهله ومن خاصته إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, enyi watu wa Qur'an, enyi wapenzi wa Qur'an, popote pale mlipo duniani, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na sote atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye Allah ni muweza juu ya kila kitu. Lakini namuomba Allah kwa utukufu wake, kwa rahma zake na baraka zake, na namuomba kwa kutawassal kupitia kitabu chake, sote atujalie tuwe watu wa Qur'an, familia zetu ziwe familia za Qur'an. Namuomba Allah atusaidie tuweze kuhifadhi Qur'an na tuweze kuhifadhisha Qur'an watoto wetu na vizazi vyetu. Namuomba Allah nyumba zetu ziwe nyumba ya Qur'an kwa 100%. Tuseme amin. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul la in ijtama'at al-insu wal-jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Sema ewe Muhammad, lau kama watakusanyika, lau kama watakutana majini na binadamu, wakakaa meza moja, wakaonana live bila ya chenga, agenda yao kubwa, sera yao kubwa, target yao kubwa, namna gani wanaweza kuleta mfano mdogo sawa na Qur'ani tukufu. Allah anawaambia hawatoweza kufanya hivyo, hawatoweza kuleta mfano sawa na wa Qur'ani tukufu hata wakisaidiana wao kwa wao. Binadamu na majini waungane, wasaidiane kila ya aina ya mbinu, kila ya aina ya akili, ili waweze kuleta mfano sawa na Qur'an. Hawatoweza kuleta kabisa kabisa. Subhanallah. Wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wa innahu lakitabun aziz, na hakika yake ni kitabu chenye utukufu. La yatihi albatilu min baini yadayhi, batil ikitaka kuijia Qur'an mbeleni haiwezi kuingia Qur'ani. Wala min khalfihi, batil ikizunguka Qur'ani ingilie nyuma haitoweza. Tanzilun min hakimin hamid, ni kitabu kilichoteremshwa na Allah jalla fi ulah. Ndugu zangu Waislamu, nataka nihitimishe khutba yangu kwa kusema ya kuwa wanawachuoni wa Kiislamu wanasema, yaqulu ahlul ilm Innaka mahma a'taita wa a'taita auladaka ad-dunya kullaha wa ma fiha fa innahum sayafirruna minka yawm al-qiyamah. Mahma a'taitahum wa mahma dalla'tahum wa mahma amilta lahum wa amilta lahum, mtoto wako, watoto wako, hata uwape nini hapa duniani, ukawasomesha international school, umnunulie gari ya kifahari, mpe dunia na vilivyomo ndani yake, muendekeze kupita kiasi, mpe anachokitaka. Mtoto wako hata umfanyie nini hapa duniani, akhera lazima akusaliti, akhera lazima akukimbie, akhera lazima ajifiche asikuone. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Ataingia mitini tu, lakini unasema innaka law a'taita waladaka shay'an wahidan fabadalan min an yafirra minka fasayafirru ilayk. Subhanallah, ni kitu kimoja tu utakapompa mtoto wako, badala ya kukukimbia, badala ya kuingia mitini siku ya Kiyama, badala ya kukukimbia atakukimbilia ili aweze kukuvisha taji, ili aweze kushuhudia unapopewa tuzo ya Qur'ani ndani ya uwanja wa Kiyama. Naam, man hafidha alqur'ana ulbisa walidahu tajan aqallu yaqutihi khairun min ad-dunya wama fiha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema atakayehifadhi Qur'ani wazazi wake wataitwa mbele ya umma siku ya Kiyama, watapewa tuzo, watavalishwa taj kichwani chenye thamani, taj ambayo kile kidogo katika vile vyenye thamani katika matirio yake ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Yani kiduchu katika vitu vyake vyenye thamani ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Faya ayuha alqari bihi mutamassika mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min attaji walhula. Hivi ndivyo anavyosema mwanawachuoni katika ubeti wake wa Ash-Shatibiyya kwamba hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min attaji walhula fama dhannuka binnajli inda jazaihi ulaika ahlu llahi wasafwatu lmala. Ndugu yangu, ukitaka mtoto wako akufae siku ya Kiyama, akusaidie siku ya Kiyama, kitu pekee ambacho unatakiwa umpe ni Qur'an. Hakikisha unampeleka madrasa yenye kuhifadhisha Qur'an na sio madrasa ya mchezo mchezo. Mtoto wako atakapohifadhi Qur'an atakuwa loya wako, wakili wako, mtetezi wako, na atahudhuria sherehe ndogo ya wewe kupewa tuzo ya taji katika kichwa chako. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nitumie fursa hii niwaalike Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla. Waswahili wanasema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika, ambayo mwaka huu insha Ar-Rahman alladhi allama al-Qur'an yatakuwa fi dawriha athani wal 20, mashindano ya 22 mwaka huu yapo, na insha Ar-Rahman Safari hii tutaanza mapema mara baada ya kumaliza kuswali swala ya alfajiri. Majaji washiriki wataswalia uwanjani safari hii, kwa sababu baada ya sisi kumaliza mashindano kuna mechi ya mpira ambayo sisi kama Waislamu tumeheshimishwa, tumepewa heshima, tumepewa thamani. Kulikuwa na sintofahamu ya hapa na pale, minong'ono mitaani, migongano baina ya ratiba ya Simba na mashindano ya Qur'an. Alhamdulillah, serikali yetu kupitia wizara na watu wa TFF na watu wa Simba wenyewe tumeketi meza moja, tukakubaliana kwa sauti moja, yote mawili yafanyike kwa wakati mmoja. Mashindano ya Qur'an tumeombwa ndugu zangu tuanze mapema sana, 6:30 tukabidhi uwanja ili ndugu zetu waanze kujiandaa kwa ajili ya mechi yao ya saa 1 usiku. Hivyo basi, Waislamu washiriki wamefika, tunao hapa ninapozungumza karibia washiriki 19, na wale waliosalia wako njiani kutokana na ratiba za ndege zao. Kwa heshima na taadhima, tuwahi kwa mtetezi Jumapili kesho kutwa, wake kwa waume, tena watoto wako na vijana wako ndio uwachukue wajionee watoto wenzao, maana safari hii tunamshiriki ana miaka 9, Sheikh, miaka 9. Kisha umfananishe na wakwako wa miaka 9 anaisoma English medium huko majuu. Mtoto wako amehifadhi juzuu ngapi? Mpe tu vyote vya dunia, akhera atachimba vumbi, ataingia mitini, hata kutafuta. Lakini ukimpa Qur'an atakusaidia mtoto wako. Wito wangu Waislam, tukutane Jumapili baada salati alfajr katika uwanja wa Mkapa. Kama ilivyo ada na kawaida, hakuna kiingilio. Tunaruhusu hata wasiokuwa Waislamu wachukueni waje wasikilize Qur'an. Qur'an inahusu watu wote kwa taarifa yako. Qur'an haiwahusu Waislamu tu. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, ni kitabu tu tulichokuteremshia juu yako ili upate kuwatoa watu katika kiza na uwalete katika nuru. Watu wote Waislamu. Mwisho kabisa, mtihani mzito ambao tunao mwaka huu, binafsi kama shekhe, kama mtu wa Qur'an, kama mlinganiaji wa dini yetu tukufu ya Uislamu, ninaweza nikauita huu ni mtihani mzito. Kuna Waislamu ambao hawana mpango kabisa wa kuja katika mashindano ya Qur'an, ila anasubiri taimu ya Simba na Wasauzi aingie kwa gharama zake na pesa zake. Huku anaambiwa tuwai kwa mtetezi apate kukutetea, hakuna kiingilio, ni bure. Yeye anakuambia mapema yote haya bwana, na roho mambo gani? Jumapili bwana, mambo kwa kupumzika bwana, umezidi bwana wewe. Tutajua siku ya kiyama tumezidi, tumepungua. Na wewe utazidi, utajua umezidi au utapungukiwa. Mpira leo ukitangazwa 12 asubuhi, wallahi mtajaa. Alfajiri mtajaa, saa 4 usiku mnakwenda. Naftari mtaenda kufuturia huko. Hamna noma la kokoro mbele ya timu yako. Njoo kwa mtetezi apate kukutetea. Nina wasiwasi usipokuja katika mashindano ya Qur'an ukasubiri zako yaishe ndio uje taratibu kushuhudia mambo yako yale, nina wasiwasi mtetezi anaweza kukuangamiza siku ya Kiyama. Akasema ya Rab, uwanja ule ule siku ile ile alinikataa tena bure, alikwenda kule kwenye gharama. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا.
ولا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم احفظ لنا هذه المسابقة، اللهم احفظها لنا بحفظك يا حفيظ. اللهم إن كان يرضيك ما نقوم به فأمسك عنا حرارة الشمس وأمسك عنا الأمطار والإعصار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.